Ni kijoto kikali kilichotamalaki kikao cha bunge cha kaunti ya Trans Nzoia dhuhuri ya leo kwa zaidi ya masaa 2 pindi mswada wa kupunguza mzigo ulipowasilishwa bungeni na mwenyekiti wa kamati ya masuala ya kikatiba na sheria Mathias Orango. Asilimia kubwa ya wawakilishi wadi wameonekana kutoridhia mapendekezo ya mwasisi wa mswada huo Daktari Ekuru Aukot na kutupilia mbali hoja hiyo.
Will as many as those seated now in this assembly that support the bill of Ekuru Aukot become law in Kenya now say aye? Aye. Will those ones who oppose and that have contrary opinions that the Ekuru Aukot bill should not be a law in Kenya say nay? Nay. The nays have it.
Haitawezekana na haitakuwa vyema sisi kutoa nafasi ya uteuzi wa kina mama, vijana na nafasi ya watu ambao wanaishi na ulemavu. Hiyo imekuwa changamoto kubwa katika bili hii ya Ekuru Aukot, kwamba wananchi wangetaka nafasi hizo sichungwe na situnzwe kikatiba kwa vizazi vijavyo. Pili, imekuwa kwamba kutoa constituency katika katiba ya Kenya na kuweka ward haijafurahisha mwananchi wa Trans Nzoia.
Kuna mambo ambayo sisi tuliona sio sawa, ni ya kwamba mtu akiweza kushikwa akiwa na katika ile hali ya corruption ichukue siku 45, na sisi kulingana na vile tuliona ni ya kwamba hiyo haiwezekani.
Wawakilishi wa kike katika bunge hilo nao wamekuwa mstari wa mbele kupiga teke mswada wake Aukot kutokana na kile wanachotaja ulikuwa na nia fiche kuwafungia nje akina mama katika nyadhifa za uongozi.
Tuliamua tukaangusha hii bill na huyo Ekuru Aukot kama tungempunguza yeye hangezaliwa. So kwa hivyo asione akina mama kama ni mzigo kwake. Sisi tunachangia sana katika community na tumeleta leadership karibu na mwananchi.
Sisi leo tumeangusha hiyo kupunguza mzigo yake. Sisi hatutaki Trans Nzoia County, tunataka wamama nao wapate wakuwe viongozi kama wamama wengine.
Kati ya wawakilishi wadi 36 waliohudhuria kikao cha leo ni wawakilishi wawili pekee waliounga mkono hoja hiyo, Martin Manu na Jeremiah Hulia wanaelezea ni kwa nini waliunga mkono hoja hiyo.
I strongly supported the bill in the sense that actually the national cake actually will have come to the local person, the local person in the country, and that's the essence of devolution. But as it stands now, actually, I see we have lost it, so to say.
Swali ambalo spika ameuliza sisi wanasiasa ama sisi wabunge ni kupigia mswada huu ni kama lile swali ambalo Pilato aliweza kuuliza Wayahudi kama wamsulubishe Yesu ama wamsulubishe Baraba. Walio wengi walimsulubisha Yesu, na ninyi mnajua manufaa ya nani ililetwa kama ni Baraba ama ni Yesu.
Miongoni mwa sababu kuu iliyochangia bunge la Trans Nzoia kutupilia mbali hoja yake ya Aukot ni kuwa ingehujumu ugatuzi na kuathiri uwakilishi. Dadi Wambwa ni kiranja wa wengi bungeni.
If you give a babysitter food for your kid and you deny him his own food, the result will be he'll eat the food of your kid. So in this case, when he says he's going to give 100 million to wards and he's not disclosing what he's going to give to honorable members who are going to manage this kitty. In short, he's trying to say that we steal this money.
Hatua hiyo imezidisha mawimbi makali yanayozidi kuyumbisha azimio la Daktari Ekuru Aukot ya kuweza kuafiki mabunge 24 ili kuunga mkono na kuweza kutekelezwa kuwa sheria au la. Hivyo inasalia kuwa kitendawili kikubwa kinachohitaji kuteguliwa. Nikiwa majengo ya bunge katika kaunti ya Trans Nzoia, nikiarifia TV47. Jina langu ni Boniface Barasa.